Je, ulisikiliza JamboKenya?
Kwata Kawaya.
Kakwate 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 vyo. Ha! Wena kila chonde wena chova umosie mokelie mokelie vyo mokelie vyo mokelie vyo niwe uvosio wako mwanake mwanake.
Ngavana.
Ngavana Kawaya ni wavika in the studio.
Ati na siku hizi kuna ndevu mingi.
Ni ndevu lazima hii ndio hii sasa ni inaitwa natural, unajua kama minerals vile mnakuwa na gold.
Ai. Hapana.
We are exporting ndevu from Ukambani now.
Hii ni kujifanya mzee.
Haya na kumblo.
Ai.
Only they are black and black black. Huh? Yes, new swanga. Yes.
Watu waimbi word, watu wa preach gospel kwa gospel, kwa songs zenu na kadhalika.
Mm-hmm. Yes.
Mtu akiangalia, especially mimi nikiona video zenu, mtu anaweza akaona tu ni mzaha tu.
Mm-hmm. Uh-huh.
Wewe ukiangalia, ukicompare na vile wasanii watu husema kwamba gospel, wasanii wa siku hizi haiko.
Mm-hmm. Saa zingine kuna kwanga dispensation move mpya. Sikatai, maybe there's one or two songs haziko content kabisa, but also appreciate the fact that hawa watu wanaimba unasema wana content, they are very young, they are also growing. So bado tunawa encourage, tunawaambia okay fine, mziki yako track imefanya kazi mzuri, quality umeimprove. Sasa polepole mpatie encouragement, alafu mwambie maybe ongeza word kidogo. Unanielewa? Hii kubash mtu hajaisaidia mtu. Kuencourage mtu inasaidianga. Speak the positives, then the negatives mwambie sasa hapa ongeza kidogo.
Okay, si, we umekuwepo kwa muda na mi najua kwamba I know when you started.
Yes. Yes.
Ukiangalia safari umetembea katika usanii, manake tunajua kwamba gospel artist wanafaa kutumia usanii wao kuspread gospel.
Yes. Mm-hmm. Yes. The gospel of Jesus Christ.
Yes. Hebu tuangalie tu vile umesema kwamba inategemea na majira na kadhalika.
Yes. Uh-huh. Ndio.
Hebu tuangalie wakati wa kina Mary Atieno, kina Reuben Kigame, na wakati sasa tumekuja tukapata the new wave, kina Rufton wakianza Mwikulu, watu walikuwa rap gospel, sasa wana rap.
Yes. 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 Wana rap.
Ulikuwa ukienda kanisani ukirap hapo naambiwa we kijana, unajua mlango.
Unafukuzwa.
Yes.
Hata mimi nishawahi fukuzwa. So ndio nasema hizi vitu pengine ni kukaa chini uelewe mtu. You see watu sasa wanasema nimekuwa kwa industry for long na nimekuwa consistent. Hawajui nikianza we came with a new wave of Okelia Moko na kuna mahali tulifukuzwa. Unanielewa?
Na okele moko.
Okay, ngaliko ngaliko.
Yes.
Na that's because maybe mtu alisikia hiyo wimbo mara ya kwanza because it really hit. God alipatia favor. Na maybe mtu alisikia hiyo wimbo mara ya kwanza kwa club. Walikuwa anaisikia kwa club, hajaisikiza message ni nini, then anasikia tunaimba kanisani anashangaa what's wrong. Then tumevaa vipuli, unaona akaelewa, hakuelewa hiyo dispensation. But eventually watu wanasema sasa hiyo ndio old school proper gospel. Before walikuwa wanasema si gospel. So saa zingine ni kutake steps. Semi zote ni correct. Utapata watu wamehata zingine, but kuna zingine ziko sawa.
Eh?
As long as mtu amesema I want to associate myself with Christ, unamuencourage, unamwambia okay, journey yako iko hivi. Have you considered kufanya hii na hii na hii? Once na wewe ni kujana na hii vijana wa new generation, the first thing I do si ku attack. Nawaambia unataka tufanye wimbo pamoja? This song must contain this na this and this. Tukitaka ikae for long. That's how I do my songs. Then that way from through the process ana learn. Si kumgonga unamgonga tu. Ni kama unampatia advice ya kulast longer. Maybe hajapatana na mtu akamweleza inafaa kukua hivi.
Lakini Mbuvi, wewe huoni vijana wengine wako hapa vichwa ngumu. Mimi huona tu mtandao vile wao waambiwa. Anatoa ngoma, mashabiki wake anamwambia, ai enyewe hapo Vini umehata.
Yes.
Ukweli ni kwambia hata mimi hapa studio mashabiki wetu ni pasha.
Yes. Yes.
Ati we usomi SMS zetu, we ufanye nini?
Aha,
Lakini na take time, kuna wale mupigia na waeleza, ukiangalia vile mpangilio wa kipindi huko nakosa time, lakini nimepata point yako.
Yes. Yes. Yes, exactly. Yeah.
Kwa nini nyinyi saa zingine hamtakangi kutusikia?
Yes.
Na sisi na nyinyi ati hiyo ni shauri yenu. Hiyo ndio mimi nimeamua, kama ikubambi ni sawa tu.
Yes. Yes. Ni vijana, what we have to understand is utajaribu correct mtu. Usipomcorrect asiposikia. Kuna msemo ya Kiswahili inasema asiyefunza na wazazi, na wazazi ni anyone who's gone there before you. Ulimwengu itamfunza. Utaona hii barabara itakupeleka mahali. You might end up switching and you didn't need to switch. So kuna wale wanasikiza, kuna wale wana take time kichwa ngumu, lakini nature, life, any industry kuna wale na kichwa ngumu. So you have to learn utahandle huyu mtu aje. Hii message itamfikiaje? Nitamreach aje? Tukue kama Yesu. Si ati niseme ati kwa sababu mimi ni Mbuvi nimekuwa kwa industry 20. Listen to me the way I speak. No, if you are the bigger person, kuja level ya huyo mtu. And you must appreciate. No, Vincent Ateya, some of the things that watu wanakula depression nazo siku hizi. Sisi siku zetu depression.
Hata uanza.
So we have to appreciate the times, then we take the time to listen to this generation.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.